Maswali mengi humuilikisha mwenye nayo, hasa yale maswali yakija kwenye njia kadhaa, njia ya istihza, ya kumkejeli shehe. Unataka kumkejeli shehe, mathalan kuna wakati kuna watu wako hivyo, anajua kumuuliza shekhe jambo fulani, labda anajua kama shekhe alilifanya hili jambo, anamuuliza kwa kumkomoa, amuone shekhe atakuwaje. Sasa anajua kama shekhe alifanya hili jambo, anamuuliza na ni jambo la makosa, ni jambo la makosa kweli, shekhe labda ametelezaga kwalo, anakuja anamuuliza shekhe ili amkomoe, aone kisi shekhe atababaika. Hii hadithi nakwambia wewe swali lako hilo utahilikishwa kwalo. Njia ya kwanza. Njia ya pili ni swali ambayo unakuja kuuliza kwa kutaka urahisishiwe. Unajua hukumu ushajibiwa, lakini unataka urahisishiwe mpaka inafikia hatua ya wewe kutafuta mashehe wengi mpaka ufikie umeenda kurahisisha. Unafikia hatua ya kumuuliza shekhe maswali, unamuuliza hivi hivi, unapeleka unapindisha, mpaka shekhe akurahisishie. Wewe ukishaambiliwa jambo, jitahidi ufanye mastata'ta kama ni jambo la kufanya. Na pia lile swali limekuja kwa njia ya taannut, ya kutaka vitu vichimbuliwe na kuingia ndani, kama jinsi Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alitaka kuharamisha nguo zilizokuwa zinavaliwa kile kipindi, kwa sababu kuna mtu mmoja amechimbua akafanya baadhi, akagundua hizo nguo zinachangwa kidogo na haja kubwa watu wakubwa wazee. Akataka kutoa khutba kuharamisha, wakamkataza. Ubay bin Ka'b akamwambia Mtume amezivaa wahi kuteremka kuziharamisha. Na leo ni hivyo tena, mtu anakuambia Sunday, haijui kusema Sunday kwa sababu kusema Sunday ni nani, hili ni jina la uungu wa makafiri, wanakuwa wameritadi huko, ni kukazia, wanachimbulia nini? Tumeona hayo majina yaache hivyo hivyo. Aya, leo unakutana mtu akwambia bana, hata hivi vyakula mnakula kula Ulaya vichunguzeni, kuna mafuta ya nguruwe. Nani kakwambia? Umetoa wapesha kuchimba vitu. Aya, leo kuna zile nyama ambazo Wakristo wamechinja. Inabidi muwaulizie walitaja jina gani, inabidi mfuatilie kwa kina. Tumefuatilia kwa wanachinja wao, wanasema kama mtaja Mungu. Ni Mungu gani? Wanasemaga kwa jina la Mungu au kwa jina la Bwana. Bwana anakusudia nani? Yesu hawa. Akisema kwa jina la Mungu. Mathalan kuna mtu anaweza kuwa na rafiki yake, swali nimemjibu mtu, kuna rafiki yako anakuambia ya mimi nikitaka kualika kwangu nachinjaga na tena namtaja Mungu. So unamuuliza sasa, Mungu anamtaja unakuwa anakusudia Yesu au Mungu ule wa juu? Wewe usingoje kumuuliza hivyo wote, maadamu ashakwambia anakuchinjia wewe, kwa sababu uko Muislamu hauli isipokuwa nyama iko halali. Katika masala fulani, na ndio maana Mtume dini yetu imenyamazia vitu vingi kwa kuturahisishia. Wama kana rabbuka nasiya, kwenye sura Maryam, Mola wenu hasahau kile kitu ambacho hakikutajwa kwenye sheria ni haramu, wewe kifanye tu hivyo hivyo maadamu hakijatajwa. Wamasakata, hii hadithi tutaifikia katika 40 Nawawi kule mbele. Wamasakata anhu fahuwa ma'fuun au fahuwa af, kile ambacho sheria imekinyamazia maana yake mmesamehewa. Na ndio maana katika hadithi sahihi Mtume akasema inna a'dhama almuslimina fil muslimina jurman man sa'ala an shay'in lam yuharram fahurrima min ajli mas'alatihi. Muislam ambaye ana makosa kwa Uislamu, tena makosa makubwa, ni yule mwenye atachimbua kitu kwa kukiuliza ili kiharamishwe na kilikuwa sio haramu. Na hili mtu anaweza akapiga picha kama ni wakati wa Mtume tu swalla sallam. Haiwezekani hivi mtu akaharamisha kitu ambacho ni halali. Haiwezekani mtu akaharamisha kitu ambacho ni halali. Inawezekana hata kwa leo. Kwa leo inawezekana. Wale vijana ambao wanakuwa wanawakaribia mashekhe, unafanya mbinu mpaka shekhe aende kwenye rai yako. Nimesikia Shekhe Suleiman Ruhaili anasema subhanallah, unataka kijana kuja kukuuliza mtu fulani mtu wa bid'a. Anakwambia si mtu wa bid'a shekhe. Anataka kumwambia ndio, ili achukue sauti yako aizagaze uwe pamoja naye. Ukimwambia hapana, anakasirika sana mpaka na wewe useme ni mtu wa bid'a. Mpaka leo kuna baadhi ya watu kuna elimu wanakuwa wanaogopa kusema haki kwa kuogopa vijana hawa ambao wanakazia watovu wa adabu. Kwa hiyo hadithi inawakumba hawa vijana. Leo tunaona hata kwenye mavideo unakutana mtu anakata tu video ili tu kumporomoa na kumwangusha shekhe fulani. Haya yote ni mambo ambayo ni makosa, tujitahidi tuyaache. Tamma alkalamu wa rabbuna mahmudu falahu alfadlu wa lahu aljudu.